Ya nne na ya mwisho ya taarifa hizi za yanayojiri, niendelee kukujuza yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam, tukisonga mbele tuzamie taarifa ifuatayo ambapo mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge la kaunti ya Kwale, Menza Beja, ameahidi kuboresha miundombinu ya barabara katika eneo la Kilimandogo, wadi ya Mwereni, gatuzi dogo la Lunga Lunga. Akizungumza baada ya kushiriki kikao cha majadiliano kilichoandaliwa na shirika la Muslim Women Advancement of Rights and Protection, mwakilishi huyo wa wadi alisema kuwa tayari fedha zimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa barabara hizo mbovu ambazo zimekuwa kikwazo kwa shughuli za usafiri na uchukuzi.
Na uhusiano bora mwanzo wake pia utengeneza.
Hazikurudiwa tena mpaka saa hii. Hata
Kulikuwa kuna milioni 9 ilikuwa imetengewa barabara moja kutoka Mwangulu kwenda Vigogoni, lakini tukaangalia barabara ni nyingi. Kwa hiyo pesa hiyo milioni 9 tumeamua badala ya kuwa tuwekee barabara moja, tutumie county machinery to fuel ili iwe inaweza kulima barabara nyingi zaidi kuliko kutengeneza barabara moja. Tukiangalia kuwa wodi ni kubwa, barabara ni nyingi. Kwa hivyo masuala ya barabara tumejipanga kuwa barabara zitatengenezwa ama zitarekebishwa kutumia county machinery na ile pesa ambayo tumetenga milioni 9 ya kununua fuel.
ametuahidi kwamba barabara atasimamia kwa sababu zimelimwa. Changamoto ambayo tuko nazo ni kwamba huyu wakati wa mvua kama huu wa hii season, barabara nyingi zimeharibika, lakini kiongozi alikuwa hayuko karibu, hatuwezi kumwambia.
Changamoto zetu zilikuwa miradi yetu pia tukipendekeza, hatuwezi mpata MCA wetu karibu ili akaweza kutuzungumza nasi kwa ukaribu na akaweza kwenda kule kusukuma ile miradi.
Kwingineko, ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia.